Naitwa Dr. Boniface Bulamile, mwenyekiti wa bodi ya usajili wa bunifu majengo na wakadiriaji majenzi. Leo tulikuwa na safari ya kutembelea TRC na madhumuni ya safari hii ni kujifunza kwanza. Ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kufika hapa kujifunza, kuangalia kazi za TRC, particularly SGR, na tumeangalia ujenzi unavyofanyika na process nzima ya ujenzi. Pia tumeweza kutoa mawazo yetu ya kuboresha zaidi, particularly kwenye miundombinu ya majengo. Kwa hiyo purpose ni kama tumeitimiza, kwa tunataka tujifunze kinachotokea, baadaye tuangalie miundombinu iliyojengwa, tuangalie kama kuna mapungufu, tutoe mapendekezo yetu kwa ajili ya kuboresha miundombinu nyingine itakayojengwa baadaye. Kwa hiyo tumetembelea, tumekwenda tumekaa kwanza kikao kupewa briefing ya mradi mzima. Tumetoka kule tumekwenda kuangalia tunnel moja inayojengwa kwa ajili ya kwenda bandarini. Tumeangalia inavyojengwa na ujenzi ulivyo, quality ya ujenzi, tumeona quality ni nzuri. Tumetoka pale tumekuja kwenye jengo la utawala, Magufuli Station, tumeangalia hali ilivyo. Of course tumeona kuna mapungufu, lakini wanasema mapungufu yanaboreshwa. Lakini mapungufu mengine yanahitaji nafikiri kuongeza line. Ukifikiria treni zote zitakapoanza kufanya kazi, treni nyingi, sehemu za kuexchange zinakuwa ni ndogo, hazitoshi. Unaweza ukajikuta na msururu wa treni zinasubiri kubadilisha kuingia kwenye line nyingine. Lakini wamesema future for the time being ni kwamba as it is operating sasa hivi bado hamna matatizo kama yale. Of course kuna matatizo kama ya kuingia kwenye treni, kuna gap kubwa sana kwenye treni pale, mtu anaweza akatumbukia, especially wakati kuna harakati ya kuingia na kutoka, kwa sababu anasimama dakika 2. Sasa dakika 2 mtu kutoka, anatoka na pressure kubwa ya asije akachukuliwa. There is a likelihood ya kutumbukia between the rail na platform. Ile gap ni kubwa sana. Mimi hicho nimelote hapa kwenye treni yenyewe. Otherwise treni ni nzuri. Unaona? Kuna mapungufu pia kwenye watu wa disabled pale. Nafikiri hapako sawa sawa. Mtu kukaa na kunyanyuka, sehemu ya kushika mtu ambaye disabled ni shida. Similarly wakati wa kuingia mtu disabled hapa ana shida hapa. Lazima awe na msaidizi wa kumpandisha kule ndani na kumshusha. Kwa hiyo ndio mapungufu. Kwa kawaida ukiangalia kama BRT walivyo design BRT ni kwamba ile level platform na sehemu ya kuingiliana zinalingana, sio kwenye level moja. Kwa hata disabled anaweza akaingia bila kuwa na shida zaidi. Sawa.
Sawa sawa. Na mmetembezwa kwenye mifumo ya namna inavyofanya kazi, labda mmeshauri mabadiliko gani?
Tumeonyeshwa chumba cha management ambao wana manage mfumo wa train zinavyotembea. Kwa hiyo kuna screen ambayo inaonyesha wanaweza kaona train imefika wapi, particularly between Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Ya Dodoma bado haijakamilika, lakini ya Dar es Salaam Dodoma mfumo uko tayari. Wanaweza kucontrol na control wanako na train iko wapi, kama kuna tatizo lolote anaweza akaisimamisha train na anaweza akaona tatizo lililoko njiani kama lipo. Kwa ile system ipo inafanya kazi. Yeah.
Na ushauri wa kitaalamu sasa kwa mradi mzima, kwa sababu mmekuja kushauri wakati tayari umeshaanza kufanya kazi.
Ushauri wa kitaalamu ni kwamba labda tulichogundua kingine kabla, wafanyakazi wa profession ya kwetu architects, wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi sio wa kutosha kwenye mradi, wanatakiwa waongezwe. Walioko ni wachache ambao wako kwenye level ya chini. Tungependekeza wale mainjinia pamoja na maquantity surveyor na market waende pia kwenye management level, kusudi watakapoondoka hawa wataalamu ambao wanatusaidia sasa hivi, tuwe na viongozi ambao wanaweza ku take over, tunaita local content, kuendeleza. Sasa wanasema wametueleza mambo mengi kwamba wanaofanya kazi wote karibu 90% ni Watanzania, lakini ni wa level ya chini.
Fundi mchundo tunaita, sio wataalamu wale ambao wanaweza akaenda kwenye management level. Sasa tunataka kwenye management level kuwe na wataalamu wetu wa kusaidia wakati wa operation baadaye, baada ya wageni kuondoka. Ndio ombi letu na ndio suggestion za kwetu ambazo tumetoa. Wawafikirie kuwa employ sasa hivi, wapitie through the train, tangia train inapojengwa, reli inapojengwa, waone inapojengwa, waweze kujua baadaye maintenance yake itakuwaje. Kuwe na watu, baada ya kuita watu kuja kumfanyia maintenance, tuwe tuna maintain wenyewe.
Sawa, wito wako kwa wananchi?
Tofauti.
Wito kwa wananchi.
Wito kwa wananchi ni kwamba tunapata reli yetu mpya nzuri, na I'm not sure kama ni mpya, sina uhakika kwa sababu sijafika sehemu inapotengenezwa, lakini naona ni nzuri. Mapungufu of course yapo na nini. Kwa hiyo nawaita na wataka tu wananchi watumie reli yao. Kitu cha pili ni kutunza. Kule kuna vitu vizuri sana vimewekwa, lakini sasa kutakuta watu wanaingia na wembe alafu anaanza kuchana, au anaingia anatafuna chewing gum alafu anapaka kwenye kiti. I think that is going to be very bad for the railway line. Alafu itaongeza gharama ya kusafisha, kwa sababu ile treni inasafishwa kila siku, asubuhi na jioni na usiku kabla haijaondoka lazima isafishwe. Sasa kama mnaweka uchafu kwenye nani, ni kwa maana yake baada ya muda mfupi tu itakuwa ya zamani, haina maana tena. Kwa hiyo nacho call up the people wa Tanzania ni kwamba tuitunze, tu maintain usafi, tusibebe vitu ambavyo havitakiwi huku ndani. Unaona, naambiwa hata maji hayatakiwi huku ndani, utapata maji huku ndani, nafikiri bei ni nafuu. Unaona? Kwa hiyo tutunze reli yetu. Ule uharibifu unaofanyika kule actually ni uhujumu. Kwa sababu we are using our money, pamoja hata kama tumekopeshwa hela, lakini tutakuja kuzilipa sisi. Wajukuu zetu watakuja kulipa wakati reli imeshaharibika. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba Watanzania tuangalie, tutunze reli kwa ajili ya watoto wetu, na tuwafundishe watoto wetu kutunza vitu wanavyovipewa, kusudi wawe na ile culture ya kutunza kitu. Hata kutupa uchafu, ukiangalia huku ndani kuna sehemu za kutupa uchafu. Mtu anatafuta pipi yake anatupa karatasi ovyo na nini. Kuna sehemu za kutupa ambazo nani. Sasa tuanze kuwafundisha watoto wetu kuanzia mwanzo tabia ile ya kuangalia mazingira yao yakae vizuri. Naomba niishie hapo. Nashukuru sana.
Asante. Kwa jina naitwa Edwin John Nunduma, ni msajili wa bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi. Leo tumefanya ziara kwenye shirika la reli la taifa kukagua mradi wa reli ya kisasa ya SGR na hasa miundombinu ya majengo. Mradi huu ni mmoja ya miradi ya kimkakati, mmoja ya mradi ya kitaifa ya kimkakati, na sisi kama bodi ambao tunasimamia sekta ya ujenzi tuliona ni vyema tuje tuone jinsi kazi zinavyoendelea, zinavyofanyika, pamoja na ushiriki wa wataalamu wa fani za ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi wanavyoshirikishwa katika mradi huu. Kwa kweli tumefurahi sana kuona kwamba wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi wanashirikishwa kikamilifu katika mradi huu tangu mwanzo wa mradi katika usanifu mpaka ujenzi wake. Wapo wabunifu majengo na wasanifu na wakadiriaji majenzi wanashiriki. Kwa hiyo tulipata maelezo kuhusiana na loti ya kwanza ambayo ni ujenzi wa reli kati ya Dar es Salaam hadi Morogoro na vituo vya kupandia ambazo ni stesheni pamoja na miundombinu ya majengo katika vituo kwa ajili ya umeme na kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo tumeridhishwa na hali ya jengo, majengo ya abiria. Yapo mapungufu machache ambayo yanaweza kurekebishwa, na tulishauriana pamoja na residence engineer ambaye ni Mkorea Dr. Lee, na ameona mapungufu kwa ajili ya jinsi wa abiria wanavyoweza kuingia, kutoka, kupumzika katika sehemu za mapumziko na bila kuwa na mbanano.
Na wamekubali mapungufu walioyaona na watafanyia kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana mkurugenzi wa shirika la reli pamoja na wahandisi wake kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kutembelea miundombinu ya shirika la reli. Msafara wetu ulihusisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na wajumbe wa bodi. Pia tulikuwa na wajumbe wa kamati ya udhibiti pamoja na sekretarieti ikiongozwa na mimi msajili wa bodi pamoja na watumishi wengine wa bodi. Kwa hiyo katika ziara hii pamoja na sisi kutoa ushauri, pia tumejifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wataalamu kutoka Korea, jinsi wanavyosimamia miradi na jinsi wanavyoweza kufundisha wataalamu wetu. Baada ya mradi huu kuisha, wataalamu wetu waendelee kufanya matengenezo na ikiwezekana kufanya mradi mwingine kama huu. Tumeambiwa wataalamu wa Kitanzania wako zaidi ya 90% katika nyanja mbalimbali kwenye mradi huu. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru kwamba wazawa wamepewa nafasi ya hali ya juu katika kusanifu na kusimamia ujenzi wa mradi huu. Kwanza nitoe pole kwa maafa yaliyotokea, pamoja na kwamba serikali imeshatoa pole hizi kwa niaba ya wananchi wote, lakini sisi kama wataalam pia hatuna budi kutoa pole kwa wafiwa, pole kwa majeruhi na pole kwa wale waliofikwa na ajali hata kama hawakujeruhiwa, pole kwa waliopotelewa na mali na watu wote ambao walifikwa na mkasa huu. Sisi wataalam, ziko sababu nyingi zinasababisha jengo kuporomoka, lakini lazima kuna uzembe unakuwa umefanyika. Sasa uzembe unaweza ukawa na pande mbili, pande ya utumiaji, matumizi ya jengo baada ya kuwa limejengwa na kukabidhiwa, au pande ya kitaalamu, wataalamu ambao wamesanifu na kusimamia. Kutokana na historia ya mwenye nyumba na watu wa jirani, walisema kwamba lile jengo lilijengwa miaka 10 iliyopita na lilikuwa kwenye matumizi. Na sababu mojawapo ya kudondoka ni kuongeza matumizi kule kwenye msingi. Kwenye msingi walikuwa wanaweka vyumba au kuongeza vyumba ili waweze kuhifadhi bidhaa. Tunalo shauri sisi ni kwamba kazi zote za majengo, kazi zote za ujenzi zisimamiwe na wataalamu. Wanapokuwepo wataalamu, kuna mambo ambayo hayawezi kufanyika kwa sababu wataalamu wanafanya mambo kwa kutumia mahesabu, wanafanya mambo kwa kutumia vipimo, wanafanya kulingana na matumizi, wanafanya kulingana na umri wa jengo. Kama wataalamu wangehusishwa katika kazi iliyokuwa inataka kufanyika, hali ambayo imetokea na maafa yaliyotokea yasingekuwepo. Kwa hiyo sisi, kwa sababu uchunguzi timu imeandaliwa na bodi yetu ya AQRB imo katika moja ya wataalamu watakao kuwa kwenye uchunguzi. Taarifa ya uchunguzi itathibitisha na itabaini tatizo lilikuwa wapi. Lakini kabla ya taarifa ya uchunguzi, sisi kama wasimamizi wa majengo tunasisitiza wamiliki wote wa majengo, waendelezaji wote wa majengo wasifanye kitu chochote katika majenzi bila kumtumia mtaalamu. Hata iwe ni swala dogo tu la kutoboa dirisha, usitoboe dirisha kwenye nyumba kama hujamhusisha mtaalamu. Awepo mbunifu majengo, awepo mhandisi wa ujenzi, awepo mkadiriaji majenzi wa kushauri kutokana na michoro iliyopo nini kinaweza kufanyika kwenye jengo husika. Kwa hiyo ujenzi au matengenezo yanapofanyika kiholela, matokeo yake kinafanyika kitu kwa mazoea na haya majengo hayafanani. Kama uhandisi na ubunifu majengo ukikuwa ni wa mashaka mashaka, leo hii tusingekuwa na magorofa 23, magorofa 18, tunajenga magorofa mpaka 32 na hayadondoki, na mengine yako karibu kabisa na bahari, lakini jengo la bandari tunaliona liko baharini pale, halidondoki. Jiulize kwa nini jengo liko karibu na bahari halidondoki. Majengo yako mtaa wa Samora, Karibu kabisa na barabara, hayadondoki, na ni ghorofa 23, 28. Kwa nini hayadondoki? Lidondoke jengo la ghorofa 3 au ghorofa 4. Kwa hiyo ni kuna uzembe unafanyika katika matengenezo ya majengo ambayo yanatumika. Kwa hiyo natoa rai kwa waendelezaji na wamiliki wa majengo, nyumba ya aina yoyote, usifanye matengenezo bila kuhusisha wataalamu wa fani za majengo ambao ni wabunifu majengo, wahandisi na wakadiriaji majenzi. Kwa wananchi pia, naomba wananchi wasikubali kudanganywa na mafundi. Wasikubali kudanganywa na mafundi kwamba wanaepusha gharama kuwafanyia kazi bila kuwa na michoro, bila kuwa na plani, kwa sababu kitu chochote kinaanza kwenye karatasi. Kitu chochote kinachofanikiwa kinaanza kwenye mipango. Usipokuwa na mipango mizuri, hakuna kazi nzuri ambayo itakuja kufanikiwa. Kwa hiyo anzeni na mipango. Mipango maana yake ni wataalamu waanze kufanya ubunifu, watengeneze michoro, wafanye mahesabu ya mzigo, wafanye mahesabu ya nondo, ya zege, ya kila kitu, ndipo matengenezo yaanze. Kwa hiyo nawashauri sana hawa wananchi, umma kwa ujumla, watumie wataalamu ambao wamebobea na wamesajiliwa na bodi zetu. Bodi hizi ziko bodi tatu ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi. Kuna bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi AQRB, kuna bodi ya wahandisi ERB, kuna bodi ya makandarasi CRB. Hizi ndizo zenye wataalamu ambao wamesajiliwa, wanaruhusiwa kisheria kufanya ubunifu, kufanya ujenzi na kufanya matengenezo ya aina yoyote, kwa sababu utaalamu huu wameusomea na wameaminiwa kufanya hivyo, na wanafanya hivyo kwenye majengo hata ya ghorofa 20, na magorofa yale bado yanaendelea kuwa imara, yataishi miaka na miaka hadi miaka 50 hadi miaka 100, kwa sababu ya ujuzi na utaalamu unaotumika katika matengenezo hayo. Mimi kwa jina naitwa mbunifu majengo Edwin John Nunduma, ni msajili wa bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, kwa kifupi inaitwa AQRB.
Kwa majina anaitwa Doris Bigirwa Gosbet, ni mhandisi ujenzi na mhandisi msimamizi wa mradi kwa kipande hiki cha kwanza cha kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro. Huu ugeni umekuwa ni mkubwa kwetu na ni wa muhimu kwa maana tumeweza kupata muda wa kukaa, kudiskasi, kujadiliana, kuona ni wapi ambapo pana mapungufu, labda panahitaji marekebisho, wapi ambapo panahitaji maboresho. Kwa hiyo umekuwa ni ugeni mkubwa kwetu, kama ambavyo mnafahamu kwamba hii bodi ya Architects na Quantity Surveyor AQRB ni bodi kubwa. Kwa hiyo tumeweza kupata mawazo mapya na mazuri ambayo tunaweza tukayatumia hata kwa loti zingine ili kuweza kufanya maboresho.